Alikwenda kwa mtu mmoja akamwambia, nataka unipeleke kwenye nyumba au nataka nikaishi kwenye nyumba ambayo sitopata watu ambao watanihusudu wala watakaonifanyia bughdha ya aina yoyote, wala watakayokuwa hiyo nyumba hawanifanyii vitimbwi. Yule bwana akamuuliza, unataka nyumba ya aina hiyo? Akamwambia yeye. Akamchukua yule bwana akampeleka katika makaburi. Alipofika pale akamwambia, huna, hii ndiyo nyumba ambayo hapa ukifika hutopata watu watakao kuhusudu, wala hutopata watu watakao kubughudhi, wala hutopata watu watakaofanyia vitimbi hapa makaburini. Hii ndiyo nyumba pekee. Lakini ukishakuwa uko duniani tu, nyumba hii bwana, hapa kuna watu watakuhusudu, watakufanyia vitimbwi, watakubughudhi kwa vyovyote vile hapa duniani. Hapa madhali upo hapa duniani lazima utakutana nayo. Lakini ukitaka usalimike na hayo, ukishaingia kaburini kule, utopata watu watakao kuhusudu wala kukubughudhi. Kwa hiyo hii bakieni nalo kwenye akili, kama alivyosimulia na yeye alivyoambiwa na huyo bwana kupewa hii hikma ya kwamba hapa duniani ukiwa uko hai na unaishi kwa vyovyote vile utakutana na watu ambao wako against na wewe, ambao watakuwa wanakuchukia au watakaofanya jambo la aina yoyote kwa sababu upo duniani. Lakini ukiwa kaburini watu hawana mpango na wewe tena, watakusifia kwa sifa ambazo hata kama ulikuwa haupo nazo watakusifia. Tunachokosea, nimalizie hapa, tunachokosea wakati mwingine, kuna kila vita tunataka tupigane. Kuna baadhi ya vita nyingine usipigane, vita nyingine mwachie Allah, mwachie Mungu. Sisi kwenye maisha ya duniani, kwenye kila vita, maneno, chuki, bughdha, mtu anataka kupambana. Sio kila vita ya kupambana. Vita nyingine chukua viatu vyako, kung'uta, kimbia. Vita nyingine mwachie Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, bwana, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha. Mambo mengine unakabidhisha kwa Mungu, unaacha kwa Mungu. Mwenyezi Mungu, bwana, hii vita mimi siwezi, sasa wewe pambana, pambana nayo. Basi Mwenyezi Mungu anapambana nayo. Ndio maana na Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume.